Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watumishi wa Mungu, takwenda kuomba kwa ajili ya kujifunza somo linasema, acheni mizaa ni chukizo kwa Kristo enyi wateule. Amina. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana Yesu kwa kunipa neema na kibali tena kufikisha ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wako e Mungu. Ninasogea miguuni pako Bwana, nikiachilia damu ya Yesu katika ardhi na anga la mahali hapa. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi na anga la kila mmoja atakayekwenda kusikia. Bwana, ninaomba ukafungue macho ya rohoni na masikio ya rohoni tupate kusikia na kuelewa kile ambacho Bwana unataka tujifunze kwa ajili ya utukufu wako. Ninatiisha akili zangu, fahamu zangu, kinywa changu na kitiisha mbele zako e Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana unitumie jinsi upendavyo, nisinene ya kwangu bali ninene yatokayo katika moyo wako e Yesu Kristo. Ninene yaliyo mapenzi yako ambayo umekusudia kufikia watoto wako. Bwana, ninaomba unitumie jinsi upendavyo sawa sawa na mapenzi yako. Bwana Yesu, ninaomba kila atakaye kwenda kusikia akapate mabadiliko kwa ajili ya utukufu wako Mungu, ili aweze kuona ufalme wa Mungu. Yule ambaye umemchagua, ambaye ni mteule wako e Bwana, kila mmoja neno hili likapate kuwafikia, waweze kubadilika, waweze kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Karibu Roho Mtakatifu ndani yangu, ninakukaribisha e Mungu, ketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Kinywa changu Bwana ukanitumie kama chombo jinsi upendavyo, sawasawa na mapenzi yako. Ninene yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watumishi wa Mungu, leo tena kuna somo ambalo Mungu anataka tulifahamu kuhusiana na mizaha. Naposema mizaha, ina maana ni watu wanafanya utani mbele za Bwana. Utani, Mungu hapendi utani. Kwenye masuala ya Mungu hapendi utani kabisa. Wewe kama mteule hutakiwi kuwa mtu wa mizaa. Wewe kama mtumishi hutakiwi kuwa mtu wa mizaa. Nitaeleza ni mizaa kwa namna gani. Yamkini umekuwa ukisoma hili neno, yamkini umekuwa ukilisikia hili neno, lakini umekuwa ukichukulia tu mizaa hiyo mnaotaniana huko labda maofisini au wapi au mitaani. Mungu anazungumza mizaa katika neno lake, hana mizaa. Nitazungumza na watumishi leo, nitazungumza na wateule leo, nitazungumza na waimbaji leo kuhusiana na eneo la mizaa, mizaa kwa namna gani. Kwa hiyo kila mmoja aweke sikio. Bwana ameniagiza nikwambie hichi kitu ni machukizo mbele zake. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo mizaa, Mungu hataki mizaa kwa jina la Yesu. Ufunguliwe ufahamu. Haleluya, mtu wa Mungu. Lamkini umekuwa unasoma kwamba Mungu anasema tusiketi barazani pa wenye mizaa. Mungu huwa hataki mizaa. Mungu sio mtu wa mizaa mizaa. Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu hapendi mizaa. Wewe mtumishi, Mungu hapendi mizaa. Wewe mwimbaji, Mungu hapendi mizaa. Wewe mteule, Mungu hapendi mizaa. Haleluya, mtu wa Mungu. Unatakiwa ubadilike. Twende tusome katika kitabu cha Zaburi 1 mstari wa kwanza. Nitasoma kabla sijaendelea na mengine. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Mungu anachukia mizaa. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, ina maana ni shauri la waovu. Haleluya, mtu wa Mungu. Waovu wanachokifanya sio na wewe mteule uje kufanya. Haleluya, mtu wa Mungu. Nikianza na waimbaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Waimbaji ambao mnasema mnamwimbia Yesu Kristo, naomba nikuulize, mfumo mnaoenda nao ni mfumo unaompendeza Mungu? Haleluya, mtu wa Mungu. Wewe mteule wa Bwana ambao umesimama katika eneo la uimbaji. Haleluya, mtu wa Mungu. Unakuta mwimbaji mwingine hata ni labda ni mchungaji na bado ni mwimbaji, mwingine labda ni mwinjilisti na bado ni mwimbaji, lakini unakuta mteule wa Bwana anafanya mizaa kwenye eneo la uimbaji. Naposema eneo la mizaa ni hivi, unakuta sasa hivi kinachoendelea, mtu anaimba amesimama hapa amevaa nguo nyekundu, baadaye anaimba amevaa nguo ya kijani. Unamwonyesha nani? Wewe unaimba unamtukuza Mungu?
Kwa hiyo ndio Mungu unaenda unaimba, unakuta wimbo huo umechukuliwa video vipisi vipisi, kwamba anachukua wale watu wa mataifa wanafanya hicho hicho na wanafanya hicho hicho. Yaani unakuta mtu anaimba kipande kidogo amevaa nguo hii ya kijani, kipande kingine amevaa nguo ya blue, kipande kingine amevaa suti ya rangi fulani, kipande kingine ameonekana anatembea, mara sio anaonekana watu, yani kama movie fulani. Ina maana nao umekuwa msanii. Mungu hataki usanii kwa jina la Yesu. Acha huo uimbaji wa namna hiyo. Kama unamwimbia Bwana, kama umeamua kweli kumwabudu Mungu katika roho na kweli, simama na nguo yako moja. Maana unapofanya hivyo unawavutia wanadamu, wanakuona mara umesimama hapa kwenye raundi sijui about, mara umesimama kwenye jengo fulani. Unamuonyesha nani kama sio kuwavutia wanadamu? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Waimbaji, hivi kweli, angalia hata mhubiri leo akiwa akisimama pale madhabahuni anahubiri, amesimama hapo kwenye madhabahu, anasimama anahubiri neno la Mungu, amevaa suti ya blue. Dakika chache anaenda anabadilisha, anavaa suti ya kijivu. Kweli umewahi kuona kitu kama hicho? Huo ni mfumo wa shetani. Kwa sababu kwa nini unabadilisha nguo nguo? Ili watu wavutiwe na ile video waendelee kuangalia. Mungu hataki. Yeye anataka uende straight, peleka neno lake. Wewe mtume, wewe mwinjilisti, wewe sijui nabii, wewe sijui nani ambaye unajua una eneo la uimbaji huko, badilika. Uliwahi kuona wapi mhubiri amesimama anahubiri saa hivi saa 2 anahubiri, alafu anatoka katikati ya neno anaenda anabadilisha suti, anakuja anavaa nguo nyingine ya rangi nyingine? Unamuonyesha nani rangi mbili? Kama sio unataka kuwavutia wanadamu, wavutiwe na ile video yako. Wanaoimba katika roho na kweli, kama uko serious unaimba katika roho na kweli, simama. Basi hata waimbaji wanaoimba kwenye makanisa wangekuwa wanaimba dakika 2, wanatoka wanaenda wanavaa nguo nyingine, wanaendelea na wimbo ule ule mmoja. Tunatakiwa tumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio kutuletea rangi mbili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Waimbaji mnanisikia, wewe ni mchungaji, wewe ni nabii, wewe ni mtume, wewe ni nani? Mungu hataki. Mnaleta mizaa kwenye neno, kwenye mambo ya Mungu, kwenye kazi ya Mungu, mnaleta mizaa. Mungu hajawatuma mje mbadilishe nguo saa mkiwa mnaimba, kwamba unabadilisha unaonekana, au ubadilishe maeneo, kwamba unaonekana umeimbia kwenye mara kwenye mlima, mara unaonekana unachukua video, si mtu alikuwa ananyanyaswa. Unakuwa upishani na wanaoigiza filamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Waimbaji nazungumza na nyie. We kama ni mchungaji, we kama ni nabii, we kama ni mtume, kama unaimba halafu unatoka unaenda kuonyesha video anaonekana alikuwa anateswa, huo ni mfumo kutoka kuzimu, sio mpango wa Mungu. Badilika kwa jina la Yesu, toka huko. Haleluya, wana wa Mungu. Waimbaji mnanisikia popote mlipo, kama kweli unataka kumwimbia Mungu katika roho na kweli, Bwana ameniambia niwaambie, toka huko, mwimbie katika roho na kweli. Sio unaonekana hapa unaimba unaonesha sijui mara matukio fulani. Simama mahali pamoja. Kama unaimba msifu Mungu mahali pamoja, umevaa nguo zako zile zile mpaka wimbo unaisha. Kwa nini unaimba huku kama unataka kufikisha ujumbe? Maana lengo ni kupeleka injili, sio kuonyeshwa mandhari. Haleluya, mtu wa Mungu. Kama umeamua kwenda kusimama kwenye gorofa, basi baki pale pale mpaka wimbo wote unaisha. Unambadilisha, unamuonyesha nani kama sio unamvutia mwanadamu? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Waimbaji, natumaini kila mmoja ananisikia. Haleluya, watumishi wa Mungu. Mwenye sikio na asikie. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninakwenda kuzungumza pia na kuna watumishi. Unakuta kuna watumishi wanaweka labda hawa watumishi wanaingia mitandaoni wanatuma mafundisho. Angalia namna alivyoandika kile kichwa cha habari, Yaani anaandika kichwa azifu anataka kumvutia mtu afungue ile klipu au afungue yale kile kitu ambacho kiko pale ambacho amekiposti. Mwingine anasema angalia watu walivyofunguliwa. Kweli hicho ni kichwa cha habari? Ndicho kweli una roho wa Mungu? Unawezaje kuandika angalia watu walivyofunguliwa kama sio unawavutia watu wafungue? Au ndio unataka ufungue uende sijui ndio umejisajili huko sijui kwenye nini wanaita YouTube kwamba sijui unalipwa sijui dola sijui kiasi gani sijui vitu gani huko. Umejisajili na maana unataka uwe na viewers. Ina maana si wewe unafanya biashara, sio kama unamtumikia Mungu. Mwingine anakuambia usiache kusubscribe, sijui usiache kucomment, sijui usiache kulike. Unafanya biashara, unamtumikia Mungu? Sikiliza wewe mhubiri, huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Kama unafanya biashara, heri ujiweke wazi kwamba unafanya biashara. Mungu anachukia, ameniambia niwaambie, hapendi. Unakuta mtu anaandika angalia walivyopokea Roho Mtakatifu. Kweli Roho wa Mungu aliyoko ndani yako ndio amekwambia uandike hivyo, au ni roho nyingine? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nazungumza na wahubiri wanaohubiri. Kweli unaanza kuandika kwamba angalia, tazama hiki. Si uandike ujumbe. Kama ni neno amekwambia, labda niite nami nitakuitikia. Andika, niite nami nitakuitikia. Mtu asikilize. Ina maana unamvutia mtu, unamshawishi afungue. Kwa sababu labda unalipwa na YouTube. Umeenda kujisajili kule. Ndio maana mimi mtu alinifuata akaniambia, sijui kama unataka kuandikwa huko. Mtu akaja akaniambia eti nijisajili kule. Nikamwambia Bwana hajaniambia hivyo. Nikamwambia mimi siwezi kujisajili huko. Bwana hajaniambia hivyo. Leo unakuta watu, ndio maana mtu kila siku anakuja anaposti vitu, unakuta vile vitu ni anaandika kichwa cha kuwavutia watu wafungue wasikilize, na sio kupeleka injili. Anaandika kichwa ambacho si Roho Mtakatifu anaongea ndani kwamba ujumbe ni huu hapa. Yaani kweli unaangalia haya, mwingine anaandika tazama sijui nani nani amefanyaje. Kweli huyo ni Roho wa Mungu anaongea ndani yako au ni roho nyingine? Huyo ni Roho wa Mungu. Nakuuliza wewe mhubiri, utawezaje kuwatumikia mabwana wawili? Tutaenda kwenye neno. Nazungumza na wahubiri. Kweli unasema, unaandika kichwa, tazama watu walivyopokea nguvu. Watu ina maana unamwambia mwanadamu atazame, na sio kama unapeleka injili. Badilika namna, mwaulize Roho Mtakatifu namna ya kupeleka ujumbe. Kama sivyo, labda wewe ni Makristo ya uongo kama unafanya hivyo. Badilika, fikisha ule ujumbe wa Roho wa Bwana ambao amekuagiza upeleke. Acha kufanya unafanya vitu ili wavutie wanadamu. Haiwezekani kumpendeza Mungu kama unataka wafurahishe wanadamu. Haiwezekani. Huwezi ukawatumikia mabwana wawili. Ndio maana Yesu alisema hivi, mtu akitaka kunifuata lazima ajikane nafsi yake, ndipo anaweza kunifuata. Twende tusome maandiko, tusome neno la Mungu. Sasa hivi watu wamechanganyikiwa. Yaani mtu anafanya vitu tu yeye mwenyewe anachoona kinamfurahisha moyo wake. Mwingine anakuambia ona watu walivyobatizwa wakaanguka, sio wakafanyaje. Wewe, huyo ni Roho Mtakatifu kweli amekwambia uandike kichwa cha namna hiyo? Yaani unamwambia mtu atazame na sio ajifunze. Unamwambia atazame avutiwe na macho. Unamwambia mtu atazame na sio kujifunza. Ni Roho Bwana amekwambia uandike namna hiyo. Tuweni makini na vitu tunavyofanya, wateule wa Bwana. Tuweni makini enyi watumishi. Nazungumza na watumishi. Andika ujumbe wa Kristo. Wengine wanaandika kwenye makanisa Sunday service, ibada ya Mungu jua. Bwana ameniambia niwaambie acheni. Mtu anaandika kabisa ibada ya Sunday service, yaani anahudumia Mungu jua. Ndivyo ulimwengu wa roho unavyosoma, Bwana alivyoniambia.
Enyi watumishi, geukeni, acheni uovu, rudini kwa Bwana. Mwenye masikio atasikia kile Roho wa Bwana anena. Haleluya, mtu wa Mungu. Kanisa, kwa nini tunalifanya kanisa la Yesu Kristo tunalichakaza jinsi tupendavyo kweli? Halafu mtu unasema una roho wa Mungu, unawezaje kuandika kwamba angalia walivyofunguliwa? Siwache mtu atazame, atakuta tu, ataona kama kuna watu wamefunguliwa. Andika kichwa cha somo. Unajua shida ni nini? Mtu anawaza apate view, sijui ndio view anaita, sijui vitu gani huko, wapate viewers wengi, sijui kitu gani, sijui na walike wengi. Kwa hiyo anaona kwamba hapa nitalipwa. Umegeuza injili ya Bwana kuwa biashara. Ndio maana mimi huko sijajiingiza, sitaki kabisa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Hivi kweli Roho Mtakatifu atakwambia uandike, tazama watu walivyoanguka, tazama watu walivyofunguliwa? Kweli enyi watumishi mnaohubiri mitandaoni, ndio kichwa cha somo Bwana alichokwambia. Yaani unawaambia watu wavutiwe, waangalie, unawavuta watu kwa macho. Au mwingine anatafuta kichwa ambacho kitawavutia watu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Acheni mizaa mbele za Bwana, acheni mizaa kwenye kazi ya Mungu. Sijui mwenye masikio na asikie, inahuzunisha sana. Twende kwenye Mathayo 6 tusome, tunaendelea. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Mathayo 6 mstari wa kwanza. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya hayo hampati thawabu kwa Baba aliye mbinguni. Mathayo 6 mstari wa kwanza. Angalieni msifanye wema. Kwa hiyo kuna watumishi wanataka waonekane na sio kumtangaza Yesu, bali wanajitangaza wenyewe na sio kupeleka injili. Yaani unakuta mtu ameandika kichwa cha habari cha ajabu, fundisha kweli, kweli itawaweka watu huru. Watajua mtumishi upi ni wa uongo, watajua mtumishi upi ni wa Mungu. Hatuko kufanya matangazo, hatuko kufanya mizaa. Tunataka tumtangaze Yesu Kristo. Watu waifahamu kweli na kweli waweke huru, na sio wavutiwe. Injili imekuwa kivutio. Sijui ona nani nani anavyokoa, sijui nani nani mboko, nimekutana na ni sijui maandiko mboko wa chawi, sijui mboko wa chawi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kweli. Mwingine anasema sijui angalia, sijui watu walivyoanguka, angalia walivyopokea nguvu. Wewe, hicho ni kichwa cha habari Bwana amekwambia uandike. Kweli unaye roho wa Mungu ndani au ni roho nyingine? Wewe mhubiri, nazungumza na wewe unayefanya injili. Unayefanya injili unarusha mitandaoni, uwe una kanisa au wewe unahubiri mitandaoni, nazungumza na wote. Bwana ameniambia niwaambie, acheni mizaa kwenye kazi yake. Hiyo ni mizaa mnafanya. Mungu anachukia. Unafanya wema uonekane machoni pa watu. Unafanya wema uonekane machoni pa watu. Ni sawa na wale waimbaji. Anaimba anaonekana alikuwa sijui anafanya fanyaje fanyaje kulingana na wimbo ambao umetungwa. Anaanza kuonyesha video. Na wewe mhubiri naye, angalia shetani alivyoingia makanisani. Ameingiza roho ya upotofu. Roho ya mizaa imeingia makanisani. Roho ya mizaa imeingia kwa wateule. Roho ya mizaa imeingia kwa watumishi wa Mungu. Ameipenyeza kwa siri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tokeni gizani, tokeni kwenye mizaa. Mungu hapendi. Kwa jina la Yesu, funguka ufahamu. Tokeni kwenye mizaa. Wewe unayehubiri sijui una TV yako sijui una nini, Muulize Roho Mtakatifu cha kuandika. Sio uje uambie watu tazama walivyopokea nguvu. Kama ni ushuhuda, andika pale ushuhuda wa Yesu Kristo, andika. Mtu anajua anasikiliza ushuhuda. Sio unaandika kitu cha kumvutia mwanadamu. Unataka mpendeze mwanadamu kuliko Mungu. Unataka wapendeze wanadamu kuliko Mungu. Kazi yako inaandikwa. Kazi yako inapimwa. Iko kwenye mizani. Bwana anaipima. Bwana kaniambia niwaambie, tokeni gizani, tokeni kwenye mizaa. Kanisa, tokeni kwenye mizaa. Wateule, tokeni kwenye mizaa. Watumishi, tokeni kwenye mizaa. Mitume, tokeni kwenye mizaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani mtu amekuwa sasa hivi, yani sasa hivi neno la Mungu limekuwa biashara. Yaani mtu anadiriki, kumbe sijui mwingine anakwambia ukimaliza hapo subscribe, sijui comment, sijui fanyaje, sijui like. Kweli na we mteule, na we mtumishi unayeongozwa na Roho wa Mungu, huyo ni Roho wa Mungu anakuongoza ambaye yuko kwenye Warumi 8:14. Roho wa Mungu amekwambia uambie watu wa like na wa comment. Kweli? Alafu unasema unaongozwa na Roho wa Mungu. Roho yupi huyo? Hebu jichunguze mara mbili. Roho ipi inatenda kazi ndani yako? Ni Roho Bwana au roho nyingine? Maana ziko sauti nyingi. Unaisikia kweli sauti ya Mungu au ni sauti ya shetani? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anachukia mizaa. Tokeni kwenye mizaa kwa jina la Yesu. Tokeni kwenye mizaa kwa jina la Yesu. Enyi waimbaji, enyi wahubiri, mmegeuza kazi ya Mungu biashara. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mnafanya wema muonekane machoni pa watu. Imeandikwa hapa. Yaani mnataka kuonekana na sio kwa Yesu Kristo aonekane. Wewe hubiri injili ya kweli. Bwana anawajua walio wake, wataisikia sauti yake. Yohana 10:27. Kondoo wa Bwana wataisikia sauti ya Mungu. Maana mchungaji wetu ni Yesu Kristo. Na sisi kama ni kondoo wake tutaisikia tu. Hata usipoandika vionjo tutaisikia tu. Kwa sababu kama mimi nitafungua YouTube kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, moja kwa moja Bwana akiniambia fungua, saa hiyo utatokea tu, nitaangalia. Yaani mtu anawaza kwamba sijui ndo analipwa huko. Ndio maana mimi sijaingia kabisa kwenye hivyo vikorokoro vya kwamba sijui ukilike ngapi sijui ngapi. Mtu ananifuata, ananikuja ananichatisha nani WhatsApp. Anasema nimekuona kule, kama unataka kujiunga huku kuwa unalipwa sijui dola sijui kitu gani. Nikamwambia mimi sijaambiwa hivyo na Bwana. Nimeambiwa nipeleke injili. Sijaambiwa nikajiandikishe kule sijui like ngapi sijui viewer ngapi sijui nipate shilingi ngapi. Sijaambiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani leo wateule na watumishi wote wamekengeuka. Waimbaji ndio kabisa wamekengeuka. Ni mfumo wa shetani waimbaji wanaotembea nao. Halafu shetani huyo akaingia mpaka kwa watumishi wa Mungu wanaopeleka injili. Wamefungwa ufahamu, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Mathayo 15, Mathayo 13:15. Twende tusome. Una masikio lakini husikii, na una macho lakini huoni. 13:15. Kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, macho yao yamefumbwa, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Macho yamefanyaje? Yamefungwa. Yaani huoni kabisa kile unachofanya. Kweli mteule, Haleluya, mtu wa Mungu. Kweli unaandika eti tazama, ona mtu anavyofanya, tazama mtu alivyofunguliwa, tazama mtu alivyopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Siandika basi somo tujue nguvu ya Roho Mtakatifu, tujue ndani ya nguvu ya Roho Mtakatifu tujifunze. Sasa unaniambiaje tazama? Huyo ni Roho wa Mungu ndo amekwambia uandike hivyo. Hebu kaa tafakari. Roho gani inatenda ndani yako? Hebu rudi kwa Mungu. Toka kwenye mfumo wa giza. Na wateule pa akishaona imeandikwa tazama, ndo kabisa anataka kujua ehe, nini kimetokea. Au tazama watu sijui walivyobatizwa, sijui wamefanyaje fanyaje. Siandika tu ubatizo, watu wajue wanafuatilia ni ubatizo. Au tazama sijui watu angalia watu walivyookoka. Ina maana hiyo ni biashara. Umeandikaje kichwa hivyo? Muulize Roho Mtakatifu kipi cha kuandika. Kama ni ndio iwe ndio, kama ni hapana iwe hapana. Sio unaandika kumvutia mtu. Unataka kumpendeza mwanadamu kuliko Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Unataka kumpendeza mwanadamu kuliko Mungu? Kweli? Ni Roho wa Mungu ndio amekwambia uandike hivyo. Kweli? Labda sio huyu Roho Mtakatifu unayemfahamu, ambaye anasema kwenye Warumi 8:9, ambaye anasema kwenye Warumi 8:14, ambaye anasema kwenye Yohana 16:13. Labda sio Roho wa Kristo. Mungu anaga mizaa. Tunaleta mizaa kwenye kazi ya Mungu. Tokeni kwenye mizaa kwa jina la Yesu. Mwingine mhubiri anaenda kuhubiri katikati, anaanza kufundisha kuchekesha watu. Mungu amekuweka uchekeshe au upeleke injili? Mungu si wa mizaa. Toka kwenye giza kwa jina la Yesu. Ufahamu ufunguliwe. Mungu hana mizaa. Mungu wangu ninayemwabudu Yesu Kristo hana mizaa, hapendi mizaa. Shetani amewapumbaza wateule. Mungu anaga mizaa. Hivi mnaona shetani anawaletea mizaa ili mkosee Mungu, ili mpotee mwende katika njia ya upotovu. Amina. Tunaendelea.